Tutoke huko ufukweni. Chuo cha ufundi cha kitaifa cha Siaya kimezindua mtaala mpya wa mafunzo ya usafiri wa umeme ulioidhinishwa na Mamlaka ya Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Kazi TVET. Mkuu wa chuo hicho, Engineer Felix Odhiambo, amesema mpango huo uliofanyika kwa ushirikiano na Songa Mobility unakifanya chuo hicho kuwa kitovu cha utoaji wa elimu ya usafiri wa umeme.
Chuo cha kiufundi cha kitaifa cha Siaya kinafunza kizazi kipya cha mafundi stadi kwa ajili ya mabadiliko ya uchumi wa kijani nchini Kenya. Mtaala huo ulioidhinishwa na elimu ya ufundi na mafunzo ya kazi TVET unafundisha ukarabati wa baiskeli na magari ya umeme, huku utekelezaji ukianza Januari mwaka 2027. Kwa mujibu wa mkuu wa chuo Engineer Felix Odhiambo, kozi hiyo itawapa wanafunzi ujuzi wa nishati safi na kusaidia jamii kupunguza utegemezi wa mafuta ya kisukuku.
We are happy that we launched the e-mobility program of training together with the Songa company. And technically what we are saying is that we are going to have students who are going to learn not only the conventional system of automotive, but we are going now the clean energy system, whereby we have vehicles not using fossil fuel.
Naibu mkuu wa chuo kitengo cha masomo Bi Florence Okeyo alisema utekelezaji wa mtaala mpya utaanza Januari mwaka 2027, akieleza kuwa ushirikiano wao na Songa Mobility umefanikisha mradi huo.
We are launching a new curriculum come January 2027, e-mobility. We have partnered with the Songa Mobility, whose idea ideally came from them, and therefore we were able to design and develop this curriculum that has already been approved by TVETA.
Mkufunzi wa usafiri wa umeme wa chuo hicho Esau Malala alisema mpango huo pia utasaidia mafundi wa jua kali kuboresha ujuzi wao na kujifunza jinsi ya kukarabati na kudumisha magari ya umeme.
We were determined because we don't want our students to be left behind, because technology has now changed from normal automotive curriculum to e-mobility. Again, we are calling upon even people who are outside and they have some technical skills in service and repairs of e-mobility machines. They come here for RPL, and even the students who are interested to be trained on e-mobility.
The reason why we are here is we wanted to actually do a joint maybe launch of the curriculum with the Siaya Technical Institute, because we realized that there was a gap whereby we had very many graduates coming out of universities and also technical schools, but they were very heavy on the theory. So what this curriculum helps us do is basically help us bridge that gap by ensuring that we produce very heavy or basically ready students in terms of basically on-ground experience, basically coupling that plus our field experience and ensuring that at least we can reduce on the cost of retraining.
Mtaala huo utaanza kutekelezwa Januari mwaka ujao, huku chuo cha kifundi cha taifa cha Siaya kikiendelea kuwa kitovu cha ubora katika mafunzo ya usafiri wa umeme. Viviana Nyango, Runinga ya